Naam, mtazamaji, tuanze na taarifa hii ambao kasisi ambaye alifiwa na mke na watoto wake watatu katika kisa cha tukio linaloaminika ni uchomaji wa kukusudia katika kijiji cha Kiutine, kaunti ya Meru, amewasamehe wahusika hao, na watoto waliofariki ni wa umri wa miaka 11, 5 na 1, na watoto wengine wawili ambao ni tineja waliweza kunusurika kifo kwani walikuwa katika nyumba tofauti na iliyochomwa. Jinsi anavyoripoti mwanahabari wetu Rose Wangui, wakazi wanataka uchunguzi kuharakishwa ili kumpa haki kasisi huyo.
Wakazi wa kijiji cha Kiutine, kaunti ya Meru, wangali katika hali ya mshtuko. Wengi wangali kutafakari uhalisi wa kilichotokea. Moshi ungali unafumuka katika mabaki ya nyumba iliyochomwa. Mkewe Kasisi Jediel Munoru na watoto watatu waliangamia. Uchungu wanaopitia ulikuwa dhahiri. Kasisi alikuwa ameenda kwa hija katika kaunti ya Isiolo, aliacha familia yake katika hali ya amani, lakini akapokea habari za kuvunja maini kwamba mkewe na wanao watatu walikuwa wameangamizwa kwa moto.
Mke wangu ameniacha, watoto wameniacha. Mi na sikuwa na vita na mtu yeyote. Mi sikuwa na vita, maana mi ni mchungaji, niko na kanisa tauni hii, ninahubiria watu neno la Mungu, ninaishi na amani na majirani, na mi sina ugomvi na mtu, familia hatuna.
Haijakuwa dhahiri namna moto ulizuka, ili kasisi anasema nyumba haikuwa na umeme wala gesi.
Hata saa hii nina shida, maisha itaendelea namna gani? Manake ninapoangalia ameniacha, ule mzigo nimeachwa, sijui nitaanza wapi, nothing to do.
Watoto waliofariki walikuwa na umri wa miaka 11, 5 na 1 mtawaliwa. Watoto wengine wawili ambao ni tineja walinusurika kifo kwani walikuwa katika nyumba tofauti na iliyochomwa.
Huu sio mkasa wa kwanza wa moto kutokea katika eneo hili. Kumekuwa na mikasa mingi na the similarity between all of them ni kwamba yote ina happen masaa ya saa 10 asubuhi, na tunaomba tafadhali serikali yetu iingilie kati na ifanye uchunguzi wa haraka so that they can establish the cause of these incidences.
Mchungaji sasa anaomba polisi kuharakisha upelelezi kujua aliyempokonya nusu ya boma lake katika hali hiyo ya kutamausha na kusikitisha. Rose Wangui, NTV.